Idadi kubwa ya watu wanaojinyonga ni wanaume. Kwa nini? Wamekata tamaa, hawana mahali pa kupeleka matatizo yao.
Ni Esther Muhagachi, shemasi wa kanisa la Mennonite Tanzania, wakati akihubiri katika ibada ya siku ya wanawake wa kanisa hilo ambayo hufanyika Agosti mosi ya kila mwaka.
Wanaume wengi wamefundishwa kwamba mwanaume hatakiwi kulia, mwanaume hatakiwi kushindwa, mwanaume ni mwanaume, ana nguvu. Wamefundishwa hivyo. Lakini wanapofika katika maisha ya kuhudumia sasa familia, wanakata tamaa, wanachoka. Na ukiangalia idadi kubwa ya watu wanaojinyonga ni wanaume. Kwa nini? Wamekata tamaa, hawana mahali pa kupeleka matatizo yao.
Kufuatia hali hiyo, shemasi huyo akatoa wito huu kwa kanisa hilo.
Kanisa la Mennonite pia tuwe na umoja wa wanaume. Tuna umoja wa wanawake sawa, na nimesema kwenye historia kwamba ulianzishwa ili kuwaimarisha wanawake, kuwajengea uwezo. Sasa tuanzishe na umoja wa wanaume ili wanaume wajengewe uwezo mahali pa kuleta matatizo yao. Sio kwamba hawana matatizo. Wana matatizo mengi sana, lakini mengi wanayameza. Mume wangu mimi ni Mkuria, aliniambiaga machozi ya Wakuria yanadondokea kifuani. Huwezi ukaona machozi lakini wanalia, yanadondokea ndani. Sasa kwa nini waendelee kulia kwa ndani? Wakutane basi peke yao, waongee mambo yao. Kama wanalia walie huko ili wafute machozi, waje tushikane pamoja tuweze kufanya kazi ya Mungu.
Aidha akasema
Wanafunzi walikuwa pamoja na Yesu, lakini bado walikutana na upepo mkali, walikutana na dhoruba na mawimbi. Hata sisi tunaweza kukutana na dhoruba katika maisha yetu ya wokovu. Tunaweza tukakutana na changamoto za kifamilia. Baba mchungaji ametaja baadhi wakati anafundisha hapa, lakini ziko nyingi ambazo tunakutana nazo katika maisha. Wakati mwingine hata huwezi ukasema, unakuta ni changamoto. Nyumbani kuna waka moto, unatamani ukae ofisini usirudi nyumbani. Tunakutana na wanaume wengi wanaolia, wanasema sisi wanaume hatusikilizwi.
Ama kwa upande wake, mwenyekiti wa jumuiya ya wanawake wa kanisa hilo Dayosisi ya Kati jimbo la Iringa Road jijini Dodoma, Joyce Ogada, nje ya kanisa hilo akawa na haya ya kusema.
Kipekee tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Ilikuwa ni siku njema kabisa, siku ya baraka kwa wanawake wa kanisa la Mennonite Tanzania. Ni siku ambayo tunaiadhimisha mara moja kwa mwaka kila ifikapo Jumapili ya kwanza ya mwezi wa 8. Kanisa limetupa nafasi ya kuadhimisha ibada kwa siku hiyo, kwa maana ya Jumapili. Wanawake ndio wanaratibu taratibu zote za ibada ikiwa ni pamoja na kuhubiri. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa kanisa kuona nafasi hiyo ni njema kabisa kuwapa wanawake. Tunashukuru sana. Lakini lengo kuu la kanisa kuwapa wanawake nafasi hiyo ni kutaka kuinua vipawa vya wanawake katika kazi ya Bwana. Na ndio maana tumekuwa tukiadhimisha kila ifikapo Jumapili ya kwanza ya mwezi wa 8. Na tunatamani sana kwa lengo hili, na kwa nini tunalizungumzia ili mataifa yaweze kusikia na kuelewa. Tunachotamani ni kuona injili ya Bwana ikienezwa kote ulimwenguni. Sasa tunapokuwa tunaeneza injili ya Bwana kote ulimwenguni, tunatamani pia na makanisa mbalimbali yaweze kutambulika kupitia idara hiyo ya wanawake kwamba wapo wanawake, lakini pia injili ya Bwana inaweza ikaongozwa na wanawake na kuenezwa pote ulimwenguni.
John Israel, Banda Media, Dodoma, Tanzania.